Yes babe.
Mambo, habari ya leo ya kushinda kazi.
Poa. Poa sana.
Kwani umetulia nje peke yako?
Nimechoka mpaka nikasema tu nijitulize tu hapa.
Oh, si tuko salama.
Mumekoaje? Mm.
Mhm. Tuna ubaya ndio tumetulia tulia tu. Sawa, hai.
Mm.
Mm.
Ni vizuri. Nilikuwa nafanya fanya tu vitu vingine hapa online.
Mm.
Ni masaa zisonga songa kiasi. Nimechoka.
Ni vizuri. Mapya?
Mm. Sina ubaya.
Mm.
Kila kitu tu Mungu ni mwaminifu. Na naamini kila kitu iko sawa. Labda wewe kwenye umetoka.
Eh, mi niko na mapya, niko na maneno. Sikosangi maneno, si unajua?
Mhm, niambie.
Eh.
Niambie kukuuliza.
Sasa asubuhi ukitoka si uliona sikuwa nasikia vizuri, nikakwambia naenda hospitali.
Mhm.
Nilienda na nikaambiwa hizi ma family planning ndio zinanipatia side effect na niko at high risk, so nikatolewa.
Ati? Hebu sijakushika vizuri. Unasema?
Nilienda hospitali, si uliacha nikiwa mgonjwa, nikaambiwa family planning ndio inaniweka at risk, side effects ndio mingi,
Mm. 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 Mm.
na nikatolewa by the way, so in case unashangaa what's the next step, nilitolewa.
Okay. Sasa kwani daktari hawana option ya vile wangekupea dawa bila kukutoa?
Kuna options mingi, kuna options mingi, lakini sasa yenye imebaki labda wewe ndio unaweza fanya.
Naweza fanya hiyo. Sisi hatufanyangi family planning. Sio ni mambo na wanawake.
Na amesema nini? Si tuko enzi zingine, tuko kitambo. Saizi everything is possible.
Mm.
Mm.
Sasa mimi naweza fanya aje? Daktari amesema aje?
Ah, kuna kinga, kuna hiyo ingine inaitwa je ya kukatwa
Mimi sasa sijui hizo hizo mambo za nani hizo za family mimi hakuna kenye huwa najua.
forever inaitwa. Sasa kama hutanielewa itabidi tuende na hospitali daktari akuelezee. Unajua akikuelezea ni afadhali.
Lakini singemuuliza kama ni mimi sasa nitafanya aje kama amekwambia mimi ndio nimebaki naweza saidia.
Ai, eh. Mm.
Amekwambia naweza saidia kwa njia gani?
Njia ni mbili, either kukatwa ama kutumia kinga.
Mm. Eh,
Wewe unaonaje?
hata nimeshtuka nashinda nikwambie aje.
Mbona umeshtuka?
Kuja dadi. Oh, leo unitaki au kuna kubali daktari?
Mwambie hajakuletea tamu.
Sasa gai, unajua sasa sasa mimi ndio nifanye family sasa.
Mm. Eh, it's possible.
Sasa kinga mimi nitaenda kunani kutumia kinga sasa si na mimi ni mtu ambaye nimeokoka, nikipatana na watu nikinunua mambo na kinga sasa watasema naenda kufanya nini?
Sasa ni watu ama ni sisi sasa sahi? Sahi unajali watu wako nje ama ni mimi? So mimi nikikufa utabaki na watu wa nje. Na kwani hizo kinga zimetengenezewa nani? Si ni watu tu ama watu wanunuangi?
Sasa juu sijai nunua, wacha tu mi nitakubali nitaenda tu ninunue because siwezi kubali kukuruzi kama kitu ina kuaffect na you are my baby, si lazima nikusikilize.
Mm. Mm. Mm.
So mi nitakubali kutumia hiyo kinga, nitaenda kununua. In fact nitaenda kununua hizo nani hizo kinga nitaweza kununua leo.
Mm.
Na ile siku utapata kwa mfuko wangu, usianze kufikiria ati nimetumia huko nje.
Sawa sawa. Na kweli unatembea nazo huko nje, si ukinunua unawacha hapa ama
Sinafikiri ati mtu anatembeaga nayo, eh?
kutembea nayo kutembea nayo ni story ingine.
Kwani kutembea ni inaweza kuwa
Mi naongelelea huku.
oh.
Mm.
Saa itakuwa inakaa kwa nyumba na nikiona inanibore nitakwambia, kwa sababu hiyo story mimi sijaisikia.
Haya, hatutakosa otherwise.
Mm. Otherwise
Hatutakosa otherwise.
hakuna shida ingine.
Hakuna, ni hiyo tu.
Ah, hiyo sijali, hiyo nitatatua.
Mm.
Unajua, na umefanya vizuri kuniambia. Unajua sasa mwingine anaweza ambiwa halafu tena ashindwa ni aje, lakini ni vizuri.
Mm.
Unajua sasa hiyo ndio sasa uzuri wa uokovu. Unajua ukiwa umeokoka unakuwa free na familia, mnaongea, mnajadiliana na mnapata suluhu.
Mm. Mm.
Sawa, hilo nitashughulikia. In fact hata nikienda kwa super naweza buy tu naweza buy na kadhaa nikuje nazo tukae nazo kwa nyumba.
Mm. Haya,
Ndio tusiongezee mtoto kama mtoto bado ni mdogo.
nakwambia.
Mm.
Mm.
Ah, poa. Kuna kitu naweza weka kwa suni tafutia hata kajuisi niweke kwa. Nasikia nimechoka.
Haya.
Kajuisi.
Weka ngapi boss? Nikupe ngapi? Na hii packet bado ni mpya.
Nipe mbili.
Mbili tu. Sio unakuwa mkubwa kwa kanisa ama?
Sasa inaingiliania wapi na wewe?
Hivi tuliamua kabisa.
Umekuja kuniuzia ama umekuja kuanza kutaja mambo na?
Hivi tuliamua kabisa. Ah, siku hizi wazee wa kanisa mko hiyo wazuri nyinyi. Nyinyi. Nyinyi nawashuku sana nyinyi.
Sasa ni kuni, ni kuniuzia ama ni kuanza mambo na.
Si kukuuzia, ni kuongea tu by the way, lakini wazee hamkuji vizuri, hamkuji vizuri.
Sasa tunaongea. Sasa si unauza
Hivi vitu mnanunua hivi alafu ndio mnaanza kuninia hapa kukusumbua. Lakini
Vijana hivyo ndio utatreat customer wako.
haya. Shika.
Hata huwezi nifungia.
Ah, hii si ni condom zinaweka tu kwa mfuko bwana. Weka tu kwa mfuko.
Ah, nipe chechi yangu basi.
Sawa na ila bana, hiyo vituko bana yenye mnafanya tunawajua sana, tunawasoma.
Na uko na adabu na kazi yako. Kwani nani amekwambia zimetengenezewa washarati peke yao?
Ah bana, nyinyi bwana huko mbele mnajifanya mnaimba haleluya sana, alafu mnafanya mambo mazito huko bwana.
Wewe kwenda, kwenda, kwenda.
Mzee, kujia zingine kesho.
He, yaani nimeenda kununua kondomu mara ya kwanza, nimeshautiwa, nimeaibishwa. Hii ni majaribu gani shetani analeta kwa nyumba yangu? Kai, ama sasa mke wangu alikuwa ananipima aone kama labda nakuanga msharati. Mbona sijaisikia na mtu mwingine? Na pastor akisikia story. Juu vile kijana amenishautia. Sasa ona ni ukweli kweli. Kai, Mungu wangu nisaidie. Kai, kwani by the way sijawahi ona kanisani wakitangaza mambo na kondom ati Wakristo wanaweza tumia. Ama ni ukweli wenye washarati tu ndio wanaenda kununua kwa duka? Na mbona huyu kijana amenishautia na mimi ni customer? Kai, my God, every plan ya shetani haitapata nafasi katika familia yangu, maana najua wewe ndio my Lord. Unajua moyo wangu, unajua mimi ni mwaminifu. Sina nia yoyote ya kutumia hiyo kondomu na mambo ya usharati. Ni kukinga familia yangu kupitia maagizo ya daktari.